Mambo saba yatakukufanya ugundue mwanaume uliye naye anakupenda kweli. Pengine leo unajiuliza mwanaume uliye naye anakupenda ama anakudanganya, na bado haupati majibu kutokana na changamoto kadha wa kadha. So nakuhakikishia mambo haya saba yatakupa mwangaza wewe na majibu ya kujua mwanaume uliye naye, je, anakupenda? Karibu sana, naitwa Mombeki Crispin na hii ni Mbeki TV. Twende tukafahamu ni mambo gani hayo saba. Jambo la kwanza, atawasiliana na wewe katika namna ya ukweli na uwazi. Tatizo lolote litakalotokea katika mahusiano yenu, atakuwa tayari kukusikiliza. Malalamiko yako, mapendekezo yako, ushauri wako, hoja yako, na atakusikiliza katika namna ya kukuelewa. Maana kuna kumsikiliza mtu ili amalize na kumsikiliza mtu ili kumuelewa. Atakusikiliza katika namna ya kukuelewa, na pia yale mazuri uliyozungumza atayachukua na kuyafanyia kazi. Haitajalisha kama hoja ya msingi ni makosa yake ama mapungufu yake. Mara zote atakubaliana na ukweli utakaouzungumza. Unajua kuna wale wanaume ambao kosa kalifanya yeye, lakini ukimwambia anakugeuzia wewe kibao, kosa linaonekana ni la kwako wewe. Baada ya msamaha ombe, sasa unaanza kuomba wewe msamaha tena. Ama kuna wale wanaume ambao ukiwaambia ukweli wanaanza kukuambia unalalamika sana, una mdomo sana, siku hizi unaongea sana, nyumba haina amani, wakati umemwambia ukweli tu. Lakini mwanaume atakayekupenda, jambo la kwanza, ukweli utakaozungumza utakuwa na mantiki kwake. Atakusikiliza na atakuelewa na atachukua yale mambo mazuri utakayomshauri. Kuna wale wanaume ambao lolote likitokea katika mahusiano, yeye ndo anakuwa mwenye sauti tu. Unajua hili linatokea kwa sababu yako wewe lakini mwanaume anayekupenda atajua una mchango mkubwa wa kuleta mabadiliko katika mahusiano yenu, na sio yeye tu kila siku kwa anazungumza. Lakini pia atakuwa muwazi kwako. Lolote litakalokuwa linamsumbua atakwambia. Hatakuwa mtu wa kukaa na vinyongo ndani yake. Unajua mwanaume anayekaa na vinyongo bila kukuambia wewe means ajali. Yaani hata kama hakuna mabadiliko, hata kama mkiendelea kuwa ovyo ovyo, wewe it's okay, kwa sababu anajua siku yote nitaondoka, nitaachana nayo. Kwa hiyo hautahangaika kuweza kujua mabadiliko ya mwanaume anayekupenda. Unajua kuna wale wanaume ambao unaona ndani kabadilika tu. Yaani huyu vipi, mbona siku hizi simuelewi? Kuna tatizo gani? Yaani tatizo lijui, mnaona tu mambo yameenda mawenge mawenge tu ndani ya nyumba. Akwambii. Lakini mwanaume anayekupenda ukiona kabadilika, basi ujue unayafahamu kitu gani kimemfanya awe katika hali kama hiyo, kwa sababu mnakuwa mpo wazi. Yaani lolote linalotokea kwa mwenzako unakuwa unaliona tayari linalomsumbua, kwa sababu kishakwambia. Kwa hiyo hauhangaiki kujua nini kinamsumbua ama tatizo ni nini lilomfanya abadilike, bali utahangaika kujua kwa namna gani unamsaidia kutoka katika changamoto anayopitia, kwa sababu tayari atakuwa kishakwambia. Kwa hiyo ukimwona mwanaume yuko lazi akaekae na madukuduku yake bila kukwambia, basi ujue mwanaume hakujali. Kwa hiyo anaona no sweat tu, nitavumilia, nitaachana naye, nitatafuta mwingine. Ama anakuficha kwa sababu yupo kwenye process za kutafuta solution kimpango wake. Kwa hataki kukushirikisha. Lakini mwanaume anayekupenda atakushirikisha, kwa maana atapenda amani na furaha yenu iendelee ndani ya nyumba. Ukiona upo katika mahusiano na mwanaume ambaye huelewi, kama mnapendana, mpendane, mmeachana, mjaachana, mnaenda mbele, mnarudi nyuma, yani uelewi, basi jua kuna kitu hapo hakipo sawa. Na kwa namna hiyo mimi siwezi kuita hayo ni mahusiano imara, ama siyaoni mahusiano hayo yakifika mbali. Jambo la pili utakaloligundua kwa mwanaume anayekupenda, matendo yake yataongea kuliko maneno. Unajua kuna wanaume wengine sio waongeaji, sio watu wa kukuambia maneno mazuri kila siku, maneno ya mahaba, maneno ya kukuambia ukajisikia kwamba unapendwa. Lakini unaweza ukamjua ama ukamsoma kupitia ishara zake za mwili ama matendo yake. Mwanaume anayekupenda ukimwangalia machoni hivi, the way anavyokutazama, utaona kuna nuru hivi anayo. Kuna namna anakuangalia mpaka mwenyewe unaweza ukajisikia aibu ama ukajisikia furaha, unajua. Lakini mwanaume asiyekupenda akikutazama katika jicho lake, jicho linakuwa kama linakufokea hivi. Unaona kama anakuambia kwa nini umekuja, yani. Kama anakuambia nifanye mpango tuondoke. Yani kama anakufokea, unaona haupo comfortable. Kwa jicho lake tu linakufanya usiwe comfortable. Lakini mwanaume anayekupenda akikutazama, wewe mwenyewe unajisikia tabasamu, unajisikia nuru, uso wake unajawa nuru. Lakini pia ni ule mtu ambaye yupo very comfortable na wewe. Kwa mfano mnatembea barabarani, atakushika mkono. So ile katangulia hatua 10, upo watu watatu nyuma. Hamna, anatembea na wewe zero distance, kakukumbatia, anakukiss. Yuko proud even if watu watawaona mpo, watadiscuss wale, lakini hatojali. Atajiona kama mpo katika ulimwengu mwingine tu hivi, si ndio? Lakini pia hata mkiwa pale nyumbani unafua, utashangaa, hataki kukaa mbali, kaje naye kusaidia kusuuza.
Ama sio unaosha vyombo kakusaidia sio naye kuosha vyombo, unapika yuko pembeni na wewe anakusaidia kukata hata nyanya. Yaani anakuonyesha mara zote mkiwa pamoja kama ule muda haumtoshi, anatamani muda uongezeke au muendelee kuwa pamoja. Mnalala kitandani usiku, anatamani pasikuche akaenda kazini. Yaani muda wote yuko close na wewe. Wakati wote anatamani muendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo kuna wanaume wengine sio lazima wakwambie nakupenda, bali matendo yao yatasema nakupenda. Sasa hii iko vice versa. Kuna wanaume wengine wanasema nakupenda, lakini matendo hayaonyeshi kama wanakupenda. Na nikwambie tu, katika namna yoyote ya kujua ukweli, matendo ndio yanasema ukweli kuliko maneno. Yeyote anaweza akasema nakupenda, lakini hawezi kudea ama kuriski baadhi ya vitu kuonyesha kama anakupenda. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda matendo yake yatadhihirisha upendo wake kwako, sio maneno. Kwa hiyo usijisikie vibaya ukiona mwanaume wako akusifii wala akwambii nakupenda, bali zingatia matendo yake yakoje, ishara zake za mwili zikoje, anajisikiaje. So hiyo ilikuwa ni jambo la pili ambalo analo mwanaume anayekupenda. Jambo la tatu la mwanaume anayekupenda, atakutreat katika namna ya kukuheshimu. Dalili nzuri sana na ya mapema katika mahusiano ni pale mwanaume uliye naye atakapokuheshimu na atakapokuonyesha heshima katika kila eneo. Atathamini mitazamo yako, mchango wako, japo yeye anaweza akawa na mtazamo tofauti na mitazamo yako, lakini bado atathamini mitazamo yako na mchango wako. Atakujali katika kila hali kwa kadri vile yeye anavyoweza kukujali. Atasherehekea mafanikio yako, atasherehekea kana kwamba yani ni mafanikio ya kwake pia, unajua. Lakini pia atakuwa na wewe katika kila changamoto. Kuna wakati wanadamu hatujakamilika, tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo atakuwa na wewe katika mapungufu yako na katika ukamilifu wako, bado ataendelea kubaki na wewe. Sasa ukiona mwanaume wa namna hii, basi ujue mwanaume amewekeza kwako, ana malengo endelevu ama malengo marefu na wewe. Ndio maana yote anaweza akafanya akaendelea kukuheshimu. Kwa hiyo mwanaume anayekupenda atakutreat katika namna ya kukuheshimu. Kama upo katika mahusiano ambayo unajisikia kama kutoheshimiwa hivi, usinyamaze, paza sauti. Kama atakuomba radhi na atajirekebisha akarudisha heshima kwako, basi asahau yaliyopita na muendelee kumove on. Lakini kama atakuomba samahani alafu bado akarudia kuto kukuheshimu, kuto kuonyesha heshima, basi hapo amekuonyesha ishara kubwa sana kwamba huyo mtu hakujali wewe. Lakini kwa mwanaume anayekujali, hata kama atateleza kukukosea heshima, ukimwambia ukweli atakusikiliza na kujirekebisha. So hilo ni jambo la tatu kwa mwanaume anayekupenda, atakutreat katika namna ya kukuheshimu na kukusikiliza. Jambo la nne kwa mwanaume anayekupenda, atakutambulisha kwa familia yake na kwa marafiki zake. Mwanaume yule naye akithubutu kukutambulisha kwa marafiki zake wa karibu na kwa familia yake, maana yake anajali sana kuhusu wewe, na akakupa muda wa kuweza kufahamiana na watu vizuri. Unajua kuna ile kutambulishwa, yani kuna rafiki yake hujawahi kumuona miaka 6, umemwona leo ndio umetambulishwa juu kwa juu, imepotea hiyo. Lakini anakutambulisha kwa wale marafiki ambao mara zote ukimkosa yeye ukiwapigia au umempata. Mkihang out umekuta na wao. Ndugu zake mara zote, mara kuna sherehe leo kakwambia nenda kahudhurie kitu fulani, kahudhurie nyumbani, yani bado akakuweka katika ile cycle ya ule muunganiko wake, basi means amekufikisha mbali sana. Kakufikiria kwa namna kubwa sana. Na hiyo ni ishara yenye nguvu kwamba huyu mwanaume anakupenda na anakujali. Kwa hiyo ukimwona mwanaume ama upo na mwanaume ambaye akutambulishi kwa marafiki zako, kwa marafiki zake ama marafiki ama ndugu zake, mpaka kuwe na jambo ambalo yeye litamfanya ajivunie kukutambulisha. Unajua kuna ile mwanaume anakutambulisha sio kwa sababu eti anakutambulisha anakupenda sana, lakini anataka marafiki zake waone shape hilo. Waone bwana, mmeona demu wangu shape lake hilo, kwa sifa. Ama umepata mafanikio fulani, kwa hiyo anataka watu wajue bwana, yule dokta ama yule mbunge, yule sijui kiongozi fulani, yule bosi fulani ndio mwanamke wangu. Yaani kuna advantage ambayo inamfanya yeye kukutambulisha wewe kwa watu, kunampa yeye sifa. Basi wewe yupo kwako kwa sababu ya kitu fulani, ama anakutambulisha sio kwa mapenzi bali kwa kujivuna tu yeye. Lakini pia kama ndo akutambulishi kabisa, basi pia bado kuna tatizo liko sehemu. Lakini mwanaume anayekutambulisha kwa namna ya kwamba hata akikutambulisha humpi faida yoyote, ni kwamba tu vile watu wajue wewe ni mpenzi wake, basi that is true love. Huo ndio upendo wa kweli. Na kama upo na mwanaume ambaye bado hajakutambulisha kwa marafiki zake wa karibu, kwa ndugu zake, ama akakutambulisha lakini bado anakuweka mbali nao, basi jitahidi kumwomba akutambulishe na wewe uombe kuwa karibu pia nao marafiki zako. Lakini ukiona kila siku no, kila siku anasema hapana hapana, subiri muda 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 kidogo ufike, lakini bado anaendelea kukutumia, ni wakati naye pia kujiongeza. Kuna mambo mengine sio mpaka mtu akutamkie, unajiongeza kwamba okay, nishajua tupo katika mahusiano aina gani, nishamjua mwenzangu lengo lake ni lipi, then unaweza ukachukua hatua nyingine tofauti. Lakini kama mwanaume uliye naye amekutambulisha kwa marafiki zake wa karibu, kwa ndugu zake, na bado akakupa muda kuweza kuhang nao out au watu wote, basi jua mwanaume anakupenda sana. Hilo lilikuwa ni jambo la nne kwa mwanaume anayekupenda. Jambo la tano la mwanaume anayekupenda ni kukufikiria wewe ama kufikiria mahitaji yako. Unajua kuna wanaume wengine hawapo romantic, kwa hiyo usitegemee zawadi za maua na kadhalika, ama kutegemea kukusurprise kila time. No. Ila tunasema mwanaume anayekupenda atajua uhitaji wako na atakuwa tayari kutatua shida zako. Si ndio? Anajua mke wangu ana tatizo fulani, basi ataparticipate katika namna ya kutatua shida yako. Akiparticipate ama akishiriki katika namna ya kutatua shida yako, ina maana anakufikiria. Kwa mfano, anajua mpenzi wangu leo anachelewa kurudi nyumbani, mimi nimewahi, atapika chakula kwa niaba yako. Labda upo katika siku zako, si ndio? Unaweza kushangaa anarudi na taulo, si ndio, za kukusaidia. Ama anakuchemshia maji ya moto uweze kupooza tumbo, ama anarudi na dawa za kuweza kukusaidia. Hujamuomba, lakini yeye tayari ameshatangulia hatua tano mbele za kukusaidia wewe. Ama ushai kuona kuna kitu fulani umekiwaza wala hujamwambia, ile ikakiona kwamba mke wangu unaona holder yake afungue ile imeharibika, anarudi anakuletea tu holder afungue. Kwa anakuwa ni mwanaume ambaye sio kufanya jambo jipya la kukusurprise, lakini yule mwanaume wa kurekebisha ama ya kukava yale mapungufu yaliyokuwepo kwa wakati huo kwako. Kwa ataparticipate kwa namna hiyo. Ukiona mwanaume anaonyesha hata ishara ndogo za namna hiyo, basi jua mwanaume anakufikiria. Maana tunasema sasa usipomfikiria mtu ina maana humpendi. Lakini ukiona mwanaume hajawahi kufanya kitu ambacho wewe unakihitaji, tena wakati mwingine hadi unamuomba, bwana nina tatizo hili nisaidie, akusaidie. Kuna tatizo limetokea, sometimes kuna ile kama mimi nimwambie bwana ataona, unamuonyesha dalili tu kama anahitaji kitu fulani, bado akusaidii, basi huyo mwanaume afikirie kuhusu wewe. Kwa hiyo mwanaume yeyote anayekupenda atafikiria kuhusu wewe. Na utajuaje anafikiria? Ni katika namna ya kukamilisha majukumu ya mahitaji yako ama kukamilisha mahitaji yako. Hiyo ilikuwa ni jambo la tano kwa mwanaume anayekupenda, lazima alifanye. Na hii yote anaifanya katika namna ya kutaka kukuonyesha anaweza akawa mwanaume bora kiasi gani kwako, ama ni mwanaume bora kiasi gani kwako. Kwa ndo maana mara zote atafikiria mke wangu sasa hivi anahitaji nini, mpenzi wangu sasa hivi anahitaji nini, na atapiga hatua mbili mbele kuweza kutatua hitaji lako. Jambo la sita la mwanaume anayekupenda, wewe ndio utakayekuwa best friend wake. Tazama, kama wewe mtu wako kipenzi ambaye unatumia sana muda naye ni yeye, na yeye mtu wake kipenzi anayetumia sana muda naye ni wewe, basi hiyo ni ishara nzuri sana. Hiyo inaonyesha kwa namna gani wote mmevutana, wote mmeshikana, chemistry ni nzuri. Unajua, hauhitaji kufanya jambo lingine lolote likuletee furaha, wala yeye hahitaji jambo lingine lolote limletee furaha, bali uwepo wenu kuwa pamoja tu kunawafanya mfurahi. Basi hiyo ni furaha tosha ama ni amani tosha nyinyi kuweza kuwa pamoja. Unajua kuna watu wanatenganisha watu. Yaani kuna mtu wa kwenda kuhang naye out, kuna mtu wa kucheka naye, kuna mtu wa kushauriana naye, kuna mtu sijui wa kwenda kupeana naye umbea. Watu wanakuwa tofauti tofauti. Lakini ukiona mwanaume wako amekutenga wewe katika maeneo yote alafu akakufanya ndio wewe peke yako. Yaani wewe ndio utakayepiga naye umbea, wewe ndio utakayekuomba ushauri, wewe ndio utakayecheka na wewe, wewe ndio utakayetoka na wewe out, wewe ndio akiwa hana muda atakutegemea wewe umsaidie kuweza kupandisha mudi yake. Jua wewe anakupenda na kakupa madaraja yote wewe. Ukisikia nimepewa vyeo vyote ndio hiyo, kakupa vyeo vyote wewe. Kwa hiyo hutohitaji kufanya vitu vingine ndio ufurahi, bali uwepo wake pamoja na wewe ni furaha tosha kwake, ni kampani tosha kwake. Mtacheka, mtapiga umbea pale, mtataniana pale. Unajua kuna wanaume wengine my friend, ukikaa naye hivi ni kuongea kuhusiana na familia, hakuna kucheka. Yaani kwa mfano hata umtanie tu mende wewe, afu angalie sio mende kweli, umemtania tania tu. Inaweza ikawa kesi kubwa sana. Hawataki kutaniwa, hawataki kucheka, hawataki umbea, hawataki story yoyote ile nyingine. Yaani unaweza mkakaa mkashangaa hata nusu saa mpaka mnaamua kila mmoja achezee simu yake. Hakuna story za kupiga. Lakini ukiona una mwanaume ambaye anaweza akajivua ngozi ya kuwa mwanaume wako mkawa marafiki, akajivua ngozi ya kuwa marafiki ukawa mwalimu wake ama akawa mwalimu wako. Kwa hiyo huyo mwanaume ujue anakupenda sana. Kwa hiyo jambo la sita kwa mwanaume anayekupenda ni kukugeuza wewe kuwa best friend wake. Jambo la saba kwa mwanaume atakayekupenda ni kukusupport. Hata kuwa mbinafsi kujitazama yeye tu. Je, ameshawahi kukutia moyo katika namna ya kukuaminisha unaweza ukafanikiwa jambo unalofanya? Ameshawahi kukutia moyo katika namna ya kuziamini ndoto zako? Ameshawahi kusimama na wewe kipindi ambacho umejisikia dhaifu sana ama kukata tamaa, yeye Inua na kukupa nguvu ya kwamba no, you can do it. Je, yupo tayari katika namna ya kujitoa hata kama atachekwa, lakini ataendelea kubaki na wewe na kusimama na wewe katika misimamo yako na kile unachokiamini? Je, mara zote atakuwa nyuma yako katika namna ya kukusupport na kuweza kukulinda dhidi ya watu wanaotaka kukatisha tamaa ndoto zako, dhidi ya watu wanaotaka kukuangusha, dhidi ya watu wanaotaka kukufanya usijisikie vizuri, usifanikiwe? Yeye atakuwa tayari kuwa na wewe. Atakuwa tayari kukupa furaha pindi unapojisikia huzuni. Atakuwa tayari kukushauri pindi unapohitaji mshauri. Atakuwa tayari kuwa na wewe kipindi kigumu. Kama jibu ni ndio katika mambo yote haya, basi nikwambie tu, haujapata tu mwanaume, bali umepata msimamizi wako. Umepata mtu aliyekuwa commitment na wewe, ana analoliwaza ama kulifikiria lingine zaidi yako wewe. So umebahatika sana sana kama mwanaume wako atakuwa na sifa za mambo yote haya. Haya yalikuwa ni mambo 7 ya mwanaume anayekupenda. Nadhani kuna jambo umelipata. Pengine mwanaume uliye naye ulikuwa kila siku unajiuliza kwamba je, ananipenda anipendi? Una maswali mengi sana. So leo nadhani umepata majibu ya maswali yako na umeweza kufahamu mwanaume uliye naye anakupenda ama hakupendi. Mimi naitwa Mombe Crispin, hii ni Mbeki TV. Endelea kusubscribe mpaka wakati mwingine tena, mimi nikuage. Tuonane wiki ijayo.